Hallelujah. Hallelujah. I greet Pastor, the father of the house, Pastor Bosco and Mama Bosco, in the name of Jesus.
Na Mama Bosco, kwa jina la Yesu ninawasalimu.
I greet all the pastors
Ninawasalimu wachungaji wote ambao mpo mahali hapa na mama wachungaji.
that are in our presence and even Mama pastors. I greet all the leaders of the churches.
Ninawasalimu viongozi wote wa kanisa.
I greet all the congregations in the name of Jesus. We are going to talk about what are you feeling.
I just want to pray.
Yes, Lord Jesus.
Father, in the name of Jesus, I pray release, Lord God, in your mighty name. Release words that will set your people free.
Jesus.
Release words from your own mouth, O God. In the name of Jesus, just like you put words in the mouth of Jeremiah, let Mandi speak and prophesy. Prophesy goodness and life into the lives of the people. In the name of Jesus, Holy Spirit, speak this day. We are here for you. Just a day and a half. We are here to proclaim that you are Lord and you are God of these people. In the name of Jesus, I speak new anointing, fresh anointing on your servant, Lord, in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Amen. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. We are going to speak about something we know. We are going to speak about prayer.
Tunaenda kuzungumza kwa habari ya kitu ambacho mnakifahamu. Tunaenda kuzungumza kwa habari.
Do we know what a prayer is?
Mnajua maombi ni nini?
Do we know it, ne?
Mnajua?
Do we know prayer, ne? We are going to talk about prayer.
Mnajua maombi? Ndicho tunachoenda kuongelea kuhusu maombi.
Firstly,
Kwanza kabisa,
what is prayer?
maombi ni nini?
Prayer is a conversation between people and God.
Maombi ni mazungumzo kati ya watu na Mungu.
Do you know what a conversation is?
Mnajua mazungumzo ni nini?
If you speak to somebody,
Kama unaongea kwa mtu,
you expect somebody to answer you.
unatarajia mtu huyo kukujibu.
Even if we come before our Lord,
Lakini pia tunavyokuja kwa Mungu wetu, mbele ya Mungu wetu,
we expect our Lord to answer our prayers.
tunatarajia Mungu wetu kujibu maombi yetu.
That means
Hiyo ndiyo.
when we come for a prayer,
Kwa hiyo tunavyokuja kwa ajili ya maombi,
we must have a listening ear.
lazima tuwe na masikio ya kusikiliza.
It is important to listen to God than to speak to God.
Ni muhimu sana kumsikiliza Mungu na kuongea kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. The prayer is not many words.
Maombi sio maneno mengi.
It's not many words from us. It is the word from God.
Sio maneno mengi. Ni yale namna tunavyoongea na Mungu.
The disciples of the Lord Jesus
Wale mitume wa Yesu Kristo
asked God to teach them prayer.
wakamuuliza Mungu, wakamuomba wafundishe maombi.
This means that
Hii inamaanisha kwamba
we don't know how to pray,
hatujui kuomba,
but only the Lord who knows what to pray, what to pray for, what to pray about.
lakini Mungu anajua nini tuombe, nini tuombee, tuombe kuhusu nini.
So the Lord said, He has given us
Kwa hiyo Bwana akasema alitupatia Roho Mtakatifu ambaye atatuongoza nini tuombe kwa ajili yake.
the Holy Spirit who will guide us what to pray about, who will teach us what to teach about.
Yeye ndiye atatufundisha nini kufundisha.
So when we come to pray, we must ask the Holy Spirit to be within us so that we can pray what God wants us to pray.
Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi tunahitaji kumuuliza Roho Mtakatifu ili aweze kuwa ndani yetu, ili tuweze kuomba nini Mungu anahitaji sisi tuombe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwenye neno la Mungu.
If you don't have the word,
Kama hauna neno, unapoomba
when you pray, you will just speak and speak and speak and speak and speak, not hearing from the Lord.
utakuwa tu ni mtu mwenye kuongea na kuongea na kuongea, sio kutoka kwa Bwana.
The Lord said,
Bwana anasema
when they said, teach us pray, how to pray,
walipomuomba wafundishe kuomba, akasema
he just said, when you pray, you must shut the door.
unapoomba unahitajika kufunga mlango.
You must shut the door
Unahitajika kufunga mlango
so that no one must hear you.
ili mtu yeyote asiweze kukusikia.
But that means, in our sense, when we are praying, you can shut the door, but you have opened so many doors in your heart.
Lakini hiyo inamaanisha ndani tunapoomba tumefunga mlango, lakini ndani tumefungua milango mingi ndani, yaani ndani ya moyo.
Your heart is not with you while you are praying. Your heart is thinking about many things.
Moyo unawaza vitu vingi, haujafunga mlango ili uweze kuomba.
That means you have closed the door to be ready to pray. If you want to pray the prayer that is being answered by God, you must concentrate.
Unapotaka kuomba ili Mungu, maombi ambayo Mungu anayasikiliza, unatakiwa uwekeze hapo nia.
You must come to God.
Unahitajika kuja kwa Mungu,
You must submit
unahitajika kujitoa
yourself as a living sacrifice
wewe mwenyewe, ujitoe kwa Mungu kama mtumishi
and pray to God with all your heart.
na kuomba kwa Mungu kwa moyo wako wote.
Hallelujah. Hallelujah. That is when you pray.
Yaani pale unapoomba unatakiwa kuwa na fikra zako zote na uwe mtu ambaye unahitaji, unataka kuona Mungu anafanya.
Be attentive. Be expecting. Expect that I'm going to get something from God.
Kwamba lazima Mungu anaenda kufanya kitu katika.
Expect that I will come out with something.
Yaani kutoka kwenye yale maombi
There's something God prepared for me.
kuna kitu Mungu ameandaa kwa ajili yako.
Hallelujah. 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 We have, I've got a scripture in Acts chapter 1.
Twende tukaangalie maandiko, kitabu cha Matendo sura ya kwanza.
That is verse 8.
Mstari
8.
kitabu cha Matendo ya Mitume.
It says, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the world.
Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
In that verse, that is the word of God.
Kwenye huo mstari, hilo ni neno la Mungu.
That means you must believe in the word. That word says, you will receive
Inamaanisha unatakiwa uamini neno la Mungu linaposema utapokea nguvu
the power when the Holy Spirit
pale Roho Mtakatifu atakapokujilia juu yako.
comes upon you. You will be able to be my witness in all Jerusalem, Judea, and Samaria,
Utaweza kuwa shahidi wangu katika Yerusalemu yote, Yuda na Samaria, na katika miisho yote ya dunia.
and to the ends of the world. Only if you have what? You have prayed in the Spirit.
Kama tu pale ambapo utaomba kwenye nini?
That is the prayer and the Spirit.
Kwenye Roho Mtakatifu. Yaani hapo ni maombi na kuna Roho.
The apostles go to the upper room and pray.
Mitume wakaenda na wakaomba.
They prayed and believed that when they pray with the Holy and the Holy Spirit will help them.
Wakaomba wakiamini kwamba wakiomba katika Roho na Roho akiwa hapo,
They were full. They received
wakapokea Roho Mtakatifu
the Holy Spirit on the day of the Pentecost.
siku ile ya Pentekoste.
They spoke in different tongues.
Wakaongea katika lugha tofauti.
The Holy Spirit filled them.
Roho Mtakatifu akajaza lile hekalu.
That means if you come to God believing the word, the God is going to fulfill what has promised you.
Hii inamaanisha unapokuja kwa Mungu, amini katika neno. Mungu anaenda kutimiza nini alichokuahidi.
The Holy Spirit releases power over them.
Roho Mtakatifu anaachilia nguvu juu yetu.
They prophesied.
Anatabiri juu yetu.
They received the Holy Spirit.
Walipokea Roho Mtakatifu.
Even Peter, who was known as the coward, who denied our Lord, he came out strongly and said and preached the gospel about the kingdom of heaven.
Nao hata Petro aliyokuwa akijulikana ambaye alimkana Yesu akainuka mjasiri na akasema, akahubiri kwa habari ya ufalme.
So that will happen if we pray in the Holy Spirit.
Na hiyo ndio itakayotokea pale tunapoomba katika Roho Mtakatifu, pale tunapoomba
If we pray attentively, if we close all the doors and open our hearts to hear from God, God will speak to us.
kwa nia pale tunapo milango yote na kufungua moyo kumsikiliza Mungu, Mungu lazima ataongea na sisi.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
In Acts, that the scripture which we have read,
Kwenye huu mstari tuliotoka kuusoma,
that Acts chapter 1.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza,
So that means prayer can only happen when you pray in Holy Spirit.
hii inamaanisha kwamba maombi yanaleta matokeo pale tunapoomba kwa Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is the instrument of prayer.
Yeye ndiye kiongozi wetu au kifaa wetu wa maombi.
We must always pray in the Holy Spirit.
Kila wakati ni lazima tuombe kwa uongozi wa Roho Mtakatifu,
Because the Holy Spirit
kwa sababu Roho Mtakatifu
is the only one who can show us the purpose of God in our lives.
yeye ndiye pekee anayeweza kuonyesha kusudi la Mungu katikati ya maisha yetu.
Hallelujah. We know that during the day of Pentecost, all
Tunajua kwamba ile siku ya Pentekoste wale mitume wote
the apostles there were baptized by the Holy Spirit.
walikuwepo pale pamoja, walibatizwa na Roho wote kabisa,
All of them, they were able to come out and preach the gospel because they received power.
wakaweza kutoka na kuhubiri kwa sababu walipokea nguvu.
We know that God can also baptize us with fire.
Tunajua kwamba Mungu anaweza pia kutubatiza sisi kwa moto.
We know that during the time of John, John was baptizing with water.
Tunajua wakati wa Yohana, Yohana alibatiza kwa maji, lakini alisema
But he said, the one is coming behind me will baptize you with the Holy Spirit and fire.
anayekuja nyuma yangu atawabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu.
We have seen Moses is the only one, is the only man who sees the fire of God.
Tukaona Musa na ni mtu pekee ambaye aliona moto wa Mungu.
Moses saw the bush burning.
Musa akaona kijiti kinateketea.
When he came closer to the bush, there came the word of God.
Alipokaribia kile kijiti, pale neno la Mungu likatanguka.
Hallelujah. Hallelujah. When we come to God, we will hear the word from God.
Alipokuja kwa Mungu, tunasikia neno kutoka.
When we come, close all the doors,
Tunapokuja na kufunga milango yetu yote na kufungua moyo wetu kwa Bwana, tunasikia na lazima tutasikia Mungu anasema nini na sisi.
open our hearts for the Lord, we'll hear what God says to us. Amen. Hallelujah. We know that our Lord, when He teaches us how to pray,
Tunajua kwamba Mungu wetu anapotufundisha sisi jinsi ya kuomba,
He said we must say when we pray, Lord, give us our daily bread.
yes, tunasema kwamba Mungu tupatie chakula chetu cha kila siku.
I know that every day we come before Him,
Na tunajua kwamba kila siku tunakuja mbele zake na tunamuomba na kumuomba na kumuomba na kumuomba.
we ask and ask and ask and ask. Even if I receive, I just forget how to thank God.
Lakini tunapopokea tunasahau kumshukuru Mungu.
We must have the prayer to thank God.
Tunahitajika pia kuwa na maombi ya kumshukuru Mungu.
If I came before God asking for somebody,
Maana ninapokuja mbele za Mungu na kuomba kwa ajili ya,
I must come back and say, thank you, Lord.
inahitajika kuja tena kwa Mungu kumwambia asante Mungu.
Hallelujah. Because thanks, when you thank God, you are praising God.
Kwa sababu unapomshukuru Mungu unamsifu.
Hallelujah. Hallelujah. So if we pray, the prayer is the one thing, everything. If you are a Christian, everything starts with the prayer. You must always pray to God.
Hivyo maombi ni kila kitu katikati ya maisha yetu.
Unahitajika kila wakati kuomba kwa Mungu.
Yeah.
Everything in a prayer.
Ni kila kitu na
If you are doing anything, your life must be the life of prayer.
maisha yako unahitajika kila unachofanya.
If you cannot pray,
Maisha yako ni yawe kwenye msingi wa maombi. Kama hautaomba,
you will not hear anything from God.
hautaweza kusikia chochote kutoka kwa Mungu.
You will have anything from God. We must have the prayer life.
Hautaweza kupata chochote kutoka kwa Mungu. Unahitajika kuwa mtu mwenye maisha ya maombi.
Amen.
And as I have said that,
Ni kama Mama Alice alivyosema,
when we prayed, we've got the purpose of God about our lives. Yes, ma'am.
ni kama mwanzo alivyotangulia kusema kwamba tunapoomba tunagundua kusudi ambalo Mungu ameliachilia ndani yetu.
If you do not pray, you will not pray, you will not know the purpose of our Lord about your life.
Kwa hiyo kama hautaomba, hautajua ni kusudi gani ambalo Mungu amekusudia katika maisha yako.
So we know Peter as one of the cowards, the one who denied our Lord.
Tunamtambua Petro kama mtu muoga sana na ni ambaye alimsaliti, alimkana Yesu.
But in Acts 3,
Lakini sasa
we see Peter
tunakuja kumuona Petro
performing a miracle
akifanya miujiza,
of raising a lame man to walk.
akiinua mtu aliyekuwa kilema akasimama, akatembea.
If you always pray,
Kama kila wakati unaomba,
you will perform miracles.
utafanya miujiza.
You will have the life of miracles
Utakuwa na mtu mwenye maisha ya miujiza.
because you always pray.
Kwa sababu kila wakati unaomba.
Because Peter just talked to that man.
Kwa sababu Petro hakuongea na yule mtu, akamwambia tu simama, simama na utembee.
Say to him, walk, stand up and walk. The man walks.
Yule mtu akasimama akatembea.
It was the first time.
Ulikuwa ndio mara ya kwanza.
So that means we must live a prayerful life.
Hii inamaanisha tunahitajika kuishi maisha ya maombi.
Even Paul teaches us how to pray. Apostle Paul teaches us to pray.
Paulo pia, Mtume Paulo anatufundisha namna ya kuomba.
He teaches us to pray about our well-being.
Mtume Paulo pia anatufundisha kuomba.
He also teaches us to pray about the health of a church.
Anatufundisha kuomba kwa ajili ya maendeleo au afya ya kanisa.
He also teaches us how to pray about the nation.
Anatuambia pia kuomba kwa habari ya taifa.
He also teaches us to how to intercede.
Lakini pia anatufundisha kwa namna ya kuingilia kati mambo mbalimbali.
Amen.
Amen.
So that means if you pray, you must come to God. There are things that the Holy Spirit will give you to pray for. For example,
Kwa mfano unapoomba, Roho Mtakatifu atakuongoza ni nini uombe kwa ajili yako. Kwa mfano
you want to pray for your church,
unataka kuomba kwa ajili ya kanisa lako.
that you must have a healthy church, a living church,
Unahitajika kwamba tunahitaji kuwa na kanisa lililostawi, lililofanikiwa.
a church that has life.
Kanisa ambalo linasonga mbele.
So the Holy Spirit will teach you that.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakufundisha.
Or you pray about your nation, about your country.
Mfano unakuja kuomba kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya rais wetu.
Pray about your president. All that. There are different kinds of prayer, of people who can pray.
Kwa hiyo kuna namna mbalimbali za watu ambao ya maombi ya kuingilia kati watu.
The prayer of intercession. If we talk about the prayer of intercession,
Tunapoongelea maombi ya,
that means one does not pray for herself.
yani ni maombi ambayo huombi kwa ajili yako mwenyewe.
You will pray for other people, for many things in the country, or even in the church.
Unaomba kwa ajili ya watu wengine. Unaombea vitu mbalimbali kwa ajili ya taifa na hata kwa ajili ya kanisa.
So if you are praying for these things, only the Holy Spirit will help you.
Kwa hiyo kama unaomba kwa hivi vitu, Roho Mtakatifu pekee ndiye atakayekusaidia.
Because if you are praying about the church,
Kwa sababu kama unaomba kwa ajili ya
You are interceding about the church.
Maana yake unaingilia kati kuhusiana na kanisa.
You are going to take the church to God.
Unalichukua kanisa unalipeleka kwa Bwana.
And the God is going to show you many things about the church.
Sasa hapo ndipo Mungu atakapoenda kukuonyesha vitu mbalimbali kwa ajili ya kanisa.
And there is also another type of prayer, which is repentance.
Na hiyo ndiyo aina pekee nyingine ya maombi ambayo iko huru sana.
When you talk about repentance,
Tunapoongea kwa habari ya
that means you come to God and confess.
ni pale tunapokuja kwa Mungu na
The confess of the people of the place.
kukiri kwa habari ya watu ambao wanahitaji kubarikiwa na kukiri kwa ajili ya vitu tofauti.
The confess of everything. We've got that prayer in 2 Chronicles chapter 7 from verse 13. We're not going to read it. Where it says, if my people that are called by my name come to me. Will you like to read it?
Nyakati wa Pili 7 na ule mstari wa 14 tunaweza tukaenda kusoma hapo.
That is 2 Chronicles verse 7. It's verse 14. It's verse 14.
Na ule mstari wa 10.
Or verse 4, that 13 comes, read it. When I shut up heavens so that there is no rain, or command the locusts to devour the land, or send a plague among any people. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and ask my face, and ask my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven. I will forgive their sins and I will heal their land.
Nitasoma huu mstari nao nasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
So the Lord says,
Hivyo Mungu anasema
the people will come
kama watu wangu watakuja
and repent.
na kutubu, nitasikia kutoka mbinguni na nitawajibu maombi yao.
I will hear from heaven and I will answer their prayers. So that means the prayer of repentance
Kwa hiyo inamaanisha maombi ya waliotubu ni muhimu sana kwa Mungu.
is very important to God. When you come to God, we must not.
Unapokuja kwa Mungu unahitajika kwanza utubu.
Hallelujah. There are also, I've got the thanksgiving. And there is also the prayer that praise God's glory. You can glorify God by praising.
Lakini pia kuna maombi ambayo unaweza kuomba kwa kufumba macho na ukamtukuza Mungu.
Amen. I know that we can praise God. When we can tell who is God, what God has done, what God promised us.
Pale anajua kwamba unaweza kumtukuza Mungu, lakini unahitajika pia
All those prayers are the praises that also honors God.
kuomba kwa ajili ya kumtukuza Mungu nini amefanya katika maisha yako.
God likes those prayers.
Maombi ya shukrani ya kumtukuza Mungu aliyoyafanya katika maisha yako.
The last
Hayo maombi yote Mungu anayafurahia.
is the thanksgiving. I've already talked about the thanksgiving.
Lakini pia ameongelewa kwa habari ya shukrani
The Lord said, if my people
kwamba kama watu wangu watanishukuru,
thanks me, they praise me.
wananisifu.
When we pray God,
Pale tunapomuomba Mungu
we must pray God in spirit.
tunahitajika kumwomba Mungu katika roho.
We must listen to God.
Tunahitajika kumsikiliza Mungu,
We must not just say words.
sio kwa ajili ya maneno yetu, bali kusikiliza nini anasema.
We must come to God with a humble heart.
Tunahitajika kuja kwa Mungu kwa moyo mnyenyekevu,
The heart that is ready to hear from God.
moyo ambao upo tayari kusikiliza kutoka kwa Mungu,
The heart that knows that He is the only one who can answer.
moyo ambao unajua ni yeye pekee ambaye anaenda kukujibu.
Coming to God with many, many, many requests,
Kuja kwa Mungu na maombi mengi mengi kabisa,
not listening what God says about what you have said,
hautaji Nini Mungu amekisema kwa kile ambacho unakisema.
That is not a prayer.
Hayo sio maombi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
May God richly bless his words in Jesus' name. Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.